Taarifa za msiba zilinifikia nikiwa nyumbani ufikiri. Yeah, nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu. Sema nikuta miss call nyingi, nimepigwa simu kama nilikuwa sijajua nini shida. Kwa hiyo baadaye nikapigiwa pia na mdogo wangu huyo, sawa, akanipigia akaniambia bwana bro, una taarifa nini da? Bwana kuna taarifa msiba, ndo hapo nikaanza kupata taarifa rasmi yani. Bi mkubwa bwana, to the first time anakuja kutoka huku Amini Mweza anakuja kule. Nafikiri kama miaka 5 au 6 hivi alikuwa yupo sawa. Alikuwa yupo sawa, yani namaanisha alikuwa na stroke, lakini ilikuwa sio stroke kali. Yani anakaa sometimes mdomo anaweza kidogo kakaa kidogo afu sometimes namchua nini anakaa poa nini, unajua. Sometimes anakuwa kama mkono umo na nguvu namchua anakaa poa, unajua. Kwa hiyo ile hali Lulu yeye alikuwa hajaizoea, unajua. Kwa kipindi kile ambao amekuja kuugulia kule kwa dogo, sometimes yani Lulu akiona ile hali anakuwa haizi kukaa hivi na bi mkubwa, anatoka nje analia sana. Kwa hiyo ikiwa kama mimi mwanamume sometimes natakiwa nipambane na ile hali na kumweka sawa Lulu pia aone kama haya mambo yapo kidunia. So unajua tumeumbwa binadamu wazima na kuumwa na vitu kama hivyo, baadaye inakuja kwa msiba au maiti. Kwa hiyo nafikiri ninachokijua mimi, sijui cha undani zaidi, ila ninachokijua mimi ilikuwa masuala ya pressure stroke ya. Kipindi sasa nazungumzia nilipokuwa mimi karibu na Lulu. Mama alikuwa anaongea, lakini ile hali inakuwa inamjia inatoka. Inaweza kumjia hata wiki 3, mwezi, kwa sababu tulikuwa tunapambana, tulikuwa wawili. Unajua mfanya hivi massage na hivi, unafanya hivi, unajua. Akiwa anaongea, lakini sometimes anaongea kama unaona kabisa anaongea kiupande upande, yani mdomo unajua anaweza akatoa kauli, unajua mgonjwa alivyo. Lakini naenda anaweza kama mwanangu mimi kwani nitapona? Mimi naambia mama unapona, nampa moyo mama. Mbona kuna watu kibao wanaumwa hivi afu watu wanapona wanarudi, inatakiwa tupambane tu. Kweli anacheka nini, na mwisho siku anaenda anarudi, unaona kabisa anaongea na kaa sawa. Lakini sasa naona ile hali inaenda na kaa sawa, inakuja inatoka inakaa sawa, unajua. Sasa mimi hapo baadaye nilikuwa sipo tena na bibie, ila sasa naona ile hali akaja kuniambia, kwa sababu mimi na yule dem tumekuwa tofauti, lakini sio tofauti bila story. Tunapiga story, tunashirikishana kama family, kwa sababu mimi mama yake kama hivyo nakwambia alikuwa ananijua na mimi kwetu anajulikana. Kwa hiyo alikuwa bana mama sasa hivi hali yake imekuwa zaidi ya pale. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani sijajua sasa kauli ya mwisho, ila mwisho wa siku nasikia bi mkubwa alikuwa kuongea ilikuwa sio sana. Ila sidhani, siwezi kuamini kwa maneno ya watu kwa sababu sijakaa na Lulu. Ila nafikiri mwaka jana mama alinipigia simu. Alinipigia simu lakini kwa kauli ile kama mdomo umeenda upande na kufikia, bana mwanangu nakuona kwenye TV, naangalia hapa TV fulani nakuona mwanangu, da pambana, Mungu atakufikisha uliko baba. Nikamwambia mama napambana, uje kuniona mwanangu, lakini mpaka uwe na sikio la kusikia. Yeah. Kwa hiyo swala la kukata kauli kabisa sidhani, labda mtamuuliza mwenyewe Lulu, ila sasa mwisho mwaka jana nakwambia mimi nimeongea na mama lakini akawa anazungumza. Moment ya bi mkubwa bwana, na vitu vingi ninavyovikumbuka. Unajua kila mtu ana madhaifu yake, of course. Mi kijana, unajua sisi vijana tunakuwa tuna tough flash kwenye mapenzi. Mimi na Lulu tulikuwa tunagombana sana. Sio? Alafu mama alipata mrejesho mbaya sana. Yaani huku kote huku unaona walipata mrejesho mimi. Mimi kwa sababu ya kipindi hiyo Lulu alikuwa afahamiki, hajulikani. Of course ni mimi kutokana mimi nimeanza kazi za kuigiza muda. Kwa alikuwa anaambiwa bana ana mpenzi wake fulani fulani ya hivyo, unajua ya hivyo. Sio atampa nini? No, si mimi masuala mademu sina, ndio maana unaga sinaga hizo itikadi. Atampa nini wengine, atampa nini sio nini. Ila mama aliongea kitu kimoja. Mimi nampenda mtu ana uwezo kumpa furaha mwanangu. Swala la pesa majaliwa mwanangu, ila mtunze mwanangu. Kipindi hiyo Lulu mamake yule mtu wa dini sana, afu kwao itikadi sana za dini. Akaniambia mwanangu, ukijaliwa naye unaweza kumfuata mwenzio, yani niwe Muislamu, mimi Christian, mimi naitwa Joseph, unajua. Nikacheka cheka tu tukacheka hivyo, lakini still weza mimi nakuibia siri. Kipindi hiyo sasa Lulu alikuwa yeye, mimi siwezi kulala bila kusali, niga na uuni wangu. Lulu anapiga goti na sali Kikristo. Kwa sababu ya love ile inayoonyesha nigga, unajua anaswali Kikristo, yani anapiga Mungu tusaidie kwa Yesu, unajua zile. Lakini sasa ilifika Kipindi Lulu, unajua si vijana kama nilivyokuambia kuzinguana, nilikuwa na nisiseme nampiga kwa mabaya, namuonya sometimes labda kibao nini. Sasa kuna siku bahati mbaya Lulu ni ya bahati mbaya nilimrushia kitu kiglass kikampiga jichoni hapa, ili jicho likavimba, nikampeleka hospitali zaidi ya mwezi, yani akawekwa bandage hivi. Kwa hiyo ile hali mama akapata ule mrejesho, alishtuka sana. Si unaelewa vizuri. Lakini pindi alipokuja kule Lulu kashapona kakakaa sawa, kwa sababu Lulu akanitetea kwa sababu mimi mwenyewe namzingua Baga, unajua. Pindi alivyokuja mama, moment yake siwezi kuisahau, aliongea wakati anaumwa. Sasa unajua anakiwa mtu mzima, massage muhimu. Maybe mkubwa ndo nilikuwa na umu, unajua kumkaa ndani niko na miguu umu akae sawa, umu kumweka sawa, kumfanyia fanyia massage. Takriban wiki mimi nafanya hilo zoezi. Mama alipiga simu akawa anaongea na bibi yake, yani na mama yake, yani mimi bibi mkwe ya, unajua. Akaongea naye wale ni Wazigua, kitu kama hicho, Wazigua wale au Wabondei sijui, akaongea kiicho yani. Bana mama anaongea na mama yake, mama bana huyu mvulana tulikuwa tunamfikiria vibaya, tunaambiwa muuni mvuta bangi aisee bana, mimi sijawahi kuona mwanamume kama huyu. Huyu ni mwanamume mmoja wa mfano na vitu kama hivyo unajua. Kwa hiyo ndio moment ninayokumbuka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.